Yes, come in. Ah, yes, Gilbert.
Yes.
How are you?
Yes, I'm doing my composition.
Uko salama? Yeah. Oh, it's your composition.
Yeah.
Oh, okay. Ah, that is nice. I can see you're doing great. Oh, yes, I will use mine. Eh?
Okay.
So, you finished?
Yeah.
I believe the rest should have finished right now. Eh?
Yeah.
I have seen, I have some few books here. Na tumaini kidogo hawajamaliza, si ndio?
My life in prison. God. My life in prison. The police,
And I see encounter with a blacksmith.
Yes.
Hmm? I like the title. I like the title. Huh?
Thank you, sir.
For the title, I'm going to give you 10 marks. The title, eh?
Okay, thank you.
The title, 10 marks.
Yeah, thank you, sir.
Hmm? Gilbert, you know you are a good student.
Yes.
You are doing a great job.
Yeah.
I like your consistency.
Thank you, sir.
Yes. Hmm? I was happy as a king. Huh? I followed his advice just as the servant follows his king's instructions.
Yes.
Truly, the day was as bright as the morning sunshine.
Yes.
I like the creativity.
Thank you, sir.
Even I won't finish, eh?
Yeah.
I will read it some other time.
Okay.
Hebu enda kwa darasa uniitie Mbogo. Eh? Umwambie akuja na composition yake. Are we together?
Yeah.
Umwambie aniletee composition yake, eh?
but my mother was in the kesha with
God have mercy upon us.
pastor.
Sir.
For this I will give you 30.
Thank you, sir.
30 out of 40. Huh?
Thank you, sir.
Gilbert, you are doing a great job, eh?
Yeah. Okay.
Uniambie, uambie Mbogo aniletee kitabu yake ya composition.
Okay, sir.
Are we together?
Okay, sir.
Yes, namwambia harakisha saa hii, eh?
Okay, bye.
In our area, things were boiling. In that time, sub chief,
Bo, bo, bo.
eh?
Naitwa unapewa Mr. Joseph upeleke composition yako.
Ai, ati composition.
Yeah, yeye ashanimakia.
Anachukua na mimi sijamaliza. Kai, hadi umepata 30.
Unaambia ukimbie, usichelewe.
Ai, sasa mimi sijamaliza nitafanyaje? Ah, nataka composition. My life in prison. Nimefika hapa kwa sub chief. Ah, sub chief. Ah.
Yes. Yes, Mbogo. Huh? Lazima niitishe composition ndio ulete.
No.
Master.
I was winding up.
You winding up, nilipatiana composition lini?
Creativity was in a high.
In a hurry what? Let me see. Now where is the cover? Eh? Where is the cover?
It was stolen. It was stolen.
Mbogo, eh? Na hii ni kitabu ya page ngapi? Hii ni kitabu ya page ngapi?
64.
64 hizi, this page is 64. Should I count? Should I count?
Siku hizi wamepunguza.
64 hizi ni pages 64 hizi. Where are the rest of the pages? Eh?
Wamepunguza venye wanauza.
Nyinyi ndio mnatafuna makaratasi na hizo zingine unaenda nazo msalani, si ndio?
No.
Eh?
No.
Utanielezea. Hata it's a mathematics book. Mbona unafanya nayo composition?
Because ni mathematician.
Eh?
Sasa vitu zangu ni
Mathematics for what? Hesabu peke yake itakupeleka wapi? You are a mathematician. Hesabu peke yake itakupeleka wapi? Na hiyo hesabu unapatanga ngapi wewe?
C.
How many do you get?
C ama C minor.
C ama C minor.
Yes.
Hiyo inakupeleka wapi sasa?
Ni accounting.
Accounting gani na C? Accounting gani na C? Hao watu unaona kwa accounting walipata ma A. Like myself, I got an A but I'm here. Sikwenda kufanya accounting. And bado ukifanya hiyo accounting you must know English.
Yes.
Eh? Ni kazi gani nyingine utaenda kufanya bila kujua Kizungu?
Yes.
Which job?
Ya, mimi hata nitanunuliwa pikipiki.
Utanunuliwa pikipiki ufanye nini?
Nibebe customer.
Pikipiki sasa hiyo ni kitu ya kusema utanunuliwa. Yes, ni kitu kina mpaka watoto. Hiyo kuna kila mtu. Eh? Everybody has a motorbike. Unanunua pikipiki upeleke wapi? Utabeba nani? Na kila mtu ameshanunua mpaka wamama sasa wako na pikipiki.
Customers.
Customers gani? Mimi kama mimi, a person of my dignity, unanibeba, unaweza nibeba na pikipiki? Hebu niangalie. Hata iko yangu peke yake unaweza beba na pikipiki, unabeba nani? Eh? Baby ununue ujibebe. Ona una nywele unanyoa lakini akili yako bado ni ndogo. You are very shallow.
We dream.
Your brain is very shallow.
We dream.
My life in prison. Sasa hii ni nini? What kind of title is this? Your life in prison, ulienda prison lini?
Si
Yaani umekaa shule mpaka wewe unaona tu uko kwa prison wewe.
hiyo ni Ni kama nini symbolism.
Symbolism of what?
Ina symbolize tuseme hii prison inasimamia shule.
Sasa you are calling unaita shule prison.
It is like a prison, so ni ka story.
That prison is in your mind. Akili yako ni prison, imekushika. Ona venye unakodoa macho.
No.
Ona venye unakodoa macho kama mkora.
No.
Wewe ni mkora wewe. And that's why unafikiria mambo tu ya prison. Yaani wewe unaona tu uko jela, wewe unaona tu uko jela.
Creativity. Creativity.
Which creativity? Huh? The police. What is police? The police, which police? Sasa umesema prison ni symbolic ya shule. Shule polisi ni nani?
Ni ubunifu.
Eh?
Creativity.
Creativity ya nini? Who are the police?
Ni hivyo tu. Yaani ni
Na polisi inaandikwa hivi. Polisi inaandikwa hivi, young man. Hivi ndio polisi inaandikwa.
nimetoka kwa mlima mimi.
Unajua umetoka kwa mlima.
Si inakuwa ngumu kusema hivyo police.
Sasa kusema si uandike vizuri. Si mimi nakushinda nikikufunza kila siku. Matamshi. Police. Police. Police.
Yes, police.
Bogo. Can you spell police?
P O R
R R R unatoa wapi? Umetoa R wapi kwa police?
L L
R P O Eh?
P O L I S E.
Eh? Eh? S gani? S nini? S nini? S wapi? Police.
Police. C C police.
Police.
Yes.
Sina kufunza kila wakati. Na hiyo akili ndio unasema utaenda kuendesha na bodaboda, si utaua watu wewe.
Bana, nimetoka kwa mlima.
Unakutoka kwa mlima, kwa watu wa mlima wajui spellings.
Tumezoea hivyo tu, hatuoni shida yoyote.
Wewe unafanya naonekana ni kama sifunzi, si ndio?
Bana.
Eh? Unaniambia na hiyo akili yako umetoka kwa mlima.
I'm sorry.
My mother was telling me. Sasa my mother was telling me kwa prison. My mother was telling me kwa prison. Mama yako anafanya nini kwa prison?
Si ni asiyefunzwa na mamaye. Sasa anafunzwa na ulimwengu. Juu saa prison ni kama ulimwengu. So mamaye ni creativity.
Yeah, this story does not add up. I cannot see any connection.
Mamaye,
This moment you are talking about the police, the next sentence is about my mother.
yes.
How are they connecting?
Ubunifu, mother, yani asiyefunzwa na mamaye. Ulimwengu sasa ni prison.
Better late than never because I could be arrested. Unasema nini? Unasema nini?
Ni ubunifu.
Things were boiling in our area because everyone was to remain indoor. Things were boiling. What is things were boiling?
Mambo iko inachemka.
Mambo ilikuwa inachemka. Is that not direct translation?
Ubunifu wa hali.
Bogo. Bogo. Sasa hii ni nini? Things were boiling. Can you explain this? Things were boiling.
Ni kuchemka.
Things were boiling. Sasa if tumeenda sasa walimu wanaenda kusoma hii kitu kwa staff room, niletewe hivi niambiwe this is my student, a form 4 student writing this were boiling.
No. I will rectify.
You rectify what? Things were boiling. What is things were boiling? Ili kizungu ya wapi? Ulifunzwa na nani? Am I your teacher?
Yes.
Am I your teacher?
No, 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 no.
Are you saying? Saying yes. Am I your teacher? Unasema no. Unasema no. Who is your English teacher?
Yes.
Who is your English teacher?
Mr. Joseph. You.
Na unaandika hii kizungu.
I will rectify.
You rectify when?
Today.
Sub chief what? Hmm? This is just a 20 words composition. Where is the rest? Nilisema tuandike composition ya 400 words.
Story ya prison haikuwa refu.
400. Eh?
Story ya prison. Short story.
Short story.
Yes.
Na hiyo ndio unasema wewe utaenda kununua pikipiki. Huko kwa village yenu si kila mtu ako na pikipiki.
Si wao.
Nani unajua ako na ndege? Kuna mtu unajua ako na ndege? Na mbona akili yako isikuonyeshe na ndege, nataka kununua ndege? English is very important. Let me tell you young man. Hakuna mahali utaenda bila kizungu.
Customer wa area yetu wa nduthi hawezi sikia kizungu, labda niongee peke yangu.
Huwezi sikia kizungu.
Si ni kwa mlima na huko kwa mlima.
Kwa mlima hakuna watu wamesoma. Is that what you are saying today? Unasema watu wa mlima ni wajinga, si ndio?
Wamesoma soma lakini
Na akikuja mtu ambaye amesoma utamwambia aje? Mtaelewana na yeye na kizungu aje?
huyo sitaongea na yeye.
Eh?
Siwezi ongea na yeye huyo.
Hiyo ujinga wako sitawezana nayo. Nataka hii. Eh? Nataka wewe uniandikie composition nzuri. Nenda uniandikie composition nzuri uniletee. Na you come with a good book. Unasikia? Yeah, you come with a good book. Kasia wewe. English Mr. Joseph. Takutandika nikumalize.
Kinyandute. Kinyandute. Kinyandute, toka nje. In the count of 3 na kushoot. 1,